Tukio la sensa sisi wa Kristu linatufundisha vitu vingi. Isingekuwa sensa, ehaho Mungu ndondalaha. Utaniuliza kwa sababu gani? Sensa ilitufanya tupurufu maandiko ya Mungu kwamba Mungu akizungumza hiki haongopi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, Bwana Yesu Kristu anatabiriwa atazaliwa Bethlehemu, sio? Kitabu cha Mika, Bethlehemu. Lakini malaika mimba ya Yesu, mimba wa Mariamu akatunga mimba ya Yesu akiwa Galilaya, mji mdogo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba huyu mtoto lazima azaliwe Bethlehemu, sio? Lakini mimba inashikiwa wapi? Nazareti, mji mdogo wa Galilaya. Anatakiwa atoke kule, Yusufu na mke wake washuke huku chini kusini mwa Israeli kwenye kabila la Yuda. Anashukaje? Au azaliwe nani Nazareti? Akizaliwa Nazareti tayari kitabu cha Mika kinajicontradict. Mungu anakuwa tofauti na kile alichokizungumza. Ikatokea sensa, kila mtu akahesabiwa alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yusufu na mke wake wakaenda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana Kilulu wenzangu, na wasisitiza sana sana sana, tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, ili na sisi sasa tuseme kwamba kweli Yesu alizaliwa kulingana na hii miujiza ya sensa. Watu walienda kuhesabiwa kutoka Nazareti kwenda Bethlehemu, Yesu akaenda kuhesabiwa. Na sisi tunatakiwa tujitokeze twende tukahesabiwe tarehe 23 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe.